Maelfu ya raia wamejitokeza katika mkutano huu wa hadhara ulioitishwa na viongozi wa kundi la M23 mjini Goma mapema leo Alhamis. Mkuu wa kundi la M23 Corneille Nangaa akihutubia umati wa wananchi wa Goma amesisitiza kuwa nia ya M23 ni kuikomboa DRC yote wakati huu ambapo wapiganaji wake wanaelekea mji wa Bukavu baada ya kuteka Goma, Kivu Kaskazini. Katika mkutano huo, Nangaa aliamuru kutoa heshima kwa waathiriwa wa mapigano kwa kunyamaza kwa dakika moja na kueleza kwamba kundi lake litamuondoa madarakani Rais Felix Tshisekedi na kuanzisha utawala mpya wa utoaji wa haki. Ikumbukwe kuwa muda mfupi uliopita wapiganaji hao tayari wameuteka pia mji wa Nyabibwe wenye utajiri wa madini katika jimbo la Kivu Kusini, takriban kilomita 70 kufikia mji wa Bukavu, ambapo awali walidai hawakuwa na nia kuchukua udhibiti wa mji huo au maeneo mengine. Taarifa zinaeleza kuwa katika eneo la Kavumu vikosi vya jeshi la serikali vimeanza kuhamishwa pamoja na vifaa vyao ili kuepusha kukamatwa na kundi la M23 linalosonga mbele. Imeelezwa kuwa kutekwa kwa eneo la Kavumu na M23 kilipo kizuizi cha mwisho kabla ya kuingia mji wa Bukavu itakuwa pigo jingine kwa jeshi na serikali ya DRC. Hayo yamejiri wakati huu ambapo Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amemwagiza kamanda wa jeshi la nchi hiyo kujiandaa kuondoa majeshi ya Malawi kutoka eneo la mashariki mwa DRC ikiwa na lengo la kuheshimu tangazo la kusitisha mapigano kati ya pande zinazozozana, ambapo Umoja wa Mataifa umesema kuwa mapigano katika mji wa Goma pekee yamesababisha mauaji ya takriban watu 2900. Rajabu Msangi, Azam News.